Kinasababisha baadhi ya walokole wengi kuishi maisha duni? Ni swali ambalo kiukweli nimejaribu kulitafiti kwa muda mrefu sana, na yakiwa ni maisha ambayo mimi mwenyewe nimeyaishi ya namna hiyo, na ikiwa nimemwamini Kristo vizuri. Ni maisha ambayo yalitesa sana ufahamu wangu na akili yangu. Ni swali ambalo kikweli naomba tujifunze kwa pamoja na tujue. Sababu ya kwanza ni sababu za kiuchumi na kijamii. Namaanisha nini? Elimu duni na ujuzi mdogo. Mtu anapokuwa na elimu duni na ujuzi mdogo, inaweza kusababisha yeye kama mwamini kuishi maisha duni au maisha ya kimaskini. Nikiwa namaanisha kwamba hawapati nafasi ya elimu, mafunzo au ujuzi wa kibiashara au wa kimaisha. Lakini ajira haba na kipato kidogo. Nikiwa namaanisha ajira ni chache, lakini na kipato chake kinakuwa ni kidogo wanachokipata kulingana hata na ajira hizo zilizopo. Na kwenye hiyo sababu ya kiuchumi na kijamii tunaangazia pia kwenye mazingira ya kiuchumi. Mazingira ya kiuchumi nikiwa namaanisha kuwa uchumi dhaifu, mifumuko ya bei, lakini kodi kubwa na ukosefu wa mitaji. Hizi vyote au mazingira haya yote yanasababisha mwamini aliyemwamini Kristo kuishi mazingira au maisha duni. Mifumo ya kijamii inaweza kuwa inasababishwa kwa mfano ubaguzi, rushwa, lakini ukosefu wa fursa, vyote inaweza kuwa inasababisha. Na sababu ya pili pia ni sababu za kiimani na mitazamo ya kiroho. Ukiangalia katika ile Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 8, utaelewa kuwa kuna kuelewa vibaya mafundisho. Hii sababu za kiimani na mitazamo ya kiroho, kuna namna ambavyo mafundisho yanaweza yakawa yanafundishwa, lakini kwa kutoelewa maana halisi ya mafundisho yale. Kwa hiyo kuelewa vibaya mafundisho kunaweza kusababisha wale wanaosikia, wale waliofundishwa, ingawa wamemwamini Kristo, wakaishi maisha duni kulingana na mafundisho waliopokea. Baadhi huamini umaskini kwanza kuwa ni sehemu ya unyenyekevu kwa mtu aliyemwamini Kristo, au kama Mkristo anapokuwa masikini ni sehemu ya unyenyekevu kwake. Hivyo bidii na kuwekeza katika shughuli za maendeleo kunakuwa ni kudogo au sio muhimu kwao. Lakini kutotii kanuni za kibiblia vizuri, watu hawazitii au hawazitumii vizuri kanuni za kibiblia. Biblia inatufundisha kufanya kazi kwa bidii. Kuna mahali Paulo anasema asiyefanya kazi na asile, lakini Biblia inatufundisha kuwa kila mtu anahitaji kufanya kazi ili apate kwanza cha kumsaidia, pili cha kumtolea Mungu, na cha tatu cha kuwasaidia wahitaji. Mtume Paulo anafundisha hivyo. Kwa hiyo kutotumia kanuni vizuri za kibiblia, Biblia inatufundisha kufanya kazi kwa bidii, ingawa mitazamo ya kiroho na mafundisho tunayopokea kama waamini kwa baadhi ya sehemu yanaweza yasiwe sahihi na yakafanya kuishi maisha duni. Ukiangalia katika Mithali sura 10 mstari ule wa 4 inatufundisha kuwa waaminifu, lakini kutumia hekima kwenye mali au kwenye vitu tunavyovipata. Wengi hukaa tu na kungoja miujiza bila kuchukua hatua. Kwa hiyo husababisha kuishi maisha duni. Roho ya utegemezi. Wengi hutegemea msaada kutoka makanisani kwa watumishi wa Mungu au hawatumii vipaji vyao ipasavyo na nafasi walizopewa, kwa hiyo huwasababishia wao kuishi maisha duni. Kwa nini mitazamo ya kiroho na kutoelewa vizuri mafundisho? Kwa sababu kuna wengine wanafundisha umaskini ni kitu cha kawaida. Kuna wengine wanafundisha kuwa tajiri sio kweli. Kuna wengine wanafundisha waumini kuwa ukitumia vipaji, kuna baadhi ya vipaji wanavifanya kuwa dhambi, wanawaambia ni dhambi, ukiigiza ni dhambi, ukicheza mpira ni dhambi, ukichekesha ni dhambi. Yaani kuna namna, kuna mipaka fulani wamewawekea, lakini ukweli sio kweli kabisa. Na sababu ya tatu ni sababu za kimaisha na tabia binafsi. Hapa nikiwa najizungumzia kuwa kutojifunza au kutokuwa na elimu ya kifedha. Waamini wengi hawana maarifa kuhusu fedha. Ukiangalia katika Hosea ile sura 4 kama sikosei mstari wa 6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni maarifa tu yanayoangamiza watu wa Mungu. Kutojua kupanga bajeti, kutojua namna ya kuwekeza, kutojua namna ya kutunza akiba, namna gani wanaweza kutunza kile walichokipata, namna gani wanaweza kukipangilia, kutotumia vibaya kile walichokipata, wasivuke mipaka ya kipato chao, lakini wajue namna ya kutunza akiba. Kushindwa kubadilika, nikiwa namaanisha kutojiendeleza kitaaluma, kibiashara, kupata ujuzi kulingana na mabadiliko ya dunia jinsi yalivyo. Matumizi mabaya ya mali, matumizi makubwa ya kipato, ya mambo yasiyo ya lazima. Unakuta mtu anatumia kipato chake kwenye mambo ambayo sio ya lazima. Lazima huyu mtu maisha yake tu automatically ataishi maisha duni. Lakini kutoshirikiana. Walokole wengi mara nyingi hujikita kwenye mambo ya kiroho tu, wanajitenga ukiwa naamini kwamba kwenye kuomba tu, kwenye kuomba tu, kwenye maombi tu kunapatikana kila kitu. Hapo hawaweki bidii ya kufanya kazi. Omba lakini toka nenda kafanye kazi. Kwa hiyo unapoweka muda mwingi ukauwekeza kwenye kuomba na bila kufanya kazi, wewe ukawa unahisi kwamba tunaishi kwa miujiza kila siku. Mungu anatenda miujiza, ni sawa, sikatai. Lakini Mungu hataki tuishi katika maisha ya kutegemea, ya utegemezi. Hataki tuishi kwenye maisha ya kutojishughulisha, kwa sababu hatutakuwa na cha kutusaidia wala cha kuwasaidia wengine. Hatuwezi kupush kazi ya Mungu iende mbele, kwa sababu automatically sisi wenyewe tunahitaji msaada. Kwa hiyo hii kutoshirikiana inafanya kupuuza mitandao ya kijamii au fursa za maendeleo. Hatuwezi kujua ni fursa gani zinatokea huko nje ikiwa sisi tumejifungia mahali fulani. Kwa hiyo itatusababisha kuishi maisha duni kabisa. Lakini sasa tujue kuwa baraka zinakuja kwa mtu anayejishughulisha, kwa sababu ile Mithali sura 10 mstari wa 4 utaona kwamba mkono wa mtu mvivu au mlegevu unaleta umaskini, bali mkono wa mwenye bidii utajirisha. Kwa hiyo inahitajika bidii, inahitajika kufanya kazi, sio kufanya tu kazi, kufanya kazi kwa bidii. Lakini ukifanya kwa ulegevu, ukifanya kwa uvivu, utaishi maisha duni au uleta ulegevu. Ni namna gani tunaweza kujikwamua, wapendwa watu wa Mungu? Imani ya kwanza, kitu cha kwanza ni imani na maombi ya uongozi. Mithali 16 mstari wa 3, unapomkabidhi Bwana kila kitu na mawazo yako yatadhibitika. Lakini kitu cha pili ni kufanya kazi kwa bidii na uaminifu. Mithali 10 mstari wa 4 tumesoma kufanya kazi kwa bidii na uaminifu. Kitu cha tatu ni kujifunza maarifa ya kifedha. Jifunze kutunza unachokipata. Jifunze kutumia vizuri, usitumie zaidi ya kipato chako. Lakini kitu kingine cha nne ni kujituma na ubunifu. Kujituma na ubunifu. Hatufanyi tu ili mradi tunafanya. Hatufanyi tu kwa sababu tunatakiwa kufanya, bali tunahitaji kujituma, kujihimiza. Tunahitaji kujituma na kuwa wabunifu kwenye vitu tunavyofanya. Tusipokuwa wabunifu tukafanya kama tulivyofanya jana, kama tulivyofanya juzi, dunia ipo kwenye mabadiliko makubwa ya kiteknolojia. Dunia, nenda na kasi ya vitu ya dunia jinsi inavyotaka. Yaani usiuze kama ulivyouza mwaka juzi, kwa sababu usipoweka ubunifu na usipojituma, inawezekana mambo yako yasiende kama unavyotarajia yaende, na ukabaki unasema why ninaomba lakini mambo hayatokei. Kwa nini kwa wengine yanatokea? Ni kwa sababu tunahitaji kujituma na kuwa wabunifu. Lakini Mithali 13 mstari wa 20 utajua kuwa ushirika na watu sahihi, ushirika na watu sahihi, ushirika na watu sahihi. Hatuhitaji tu kushirikiana tu ili mradi. Ni kweli wote tumeokoka, lakini sio kwamba katika mambo yote tunaweza tukashirikiana kwamba ni kweli sisi wote tumeamini Kristo basi tunahitaji kushirikiana katika kila kitu. No, kuna watu sahihi, kwa sababu ukisema huyu ameokoka lakini hana maarifa ya kifedha, utashirikiana naye kwenye nini? Kwenye hilo jambo hawezi kukusaidia, ingawa kwenye mambo ya Mungu anaweza kukusaidia. Lakini unapojituma na kuwa mbunifu, unatafuta mbinu mpya za maisha, unatumia talanta na vipaji ulivyopewa na Mungu. Kwa hiyo Hapo unapokuja kwenye ushirika na watu sahihi, kama wewe una talanta, kama wewe una kipaji fulani, lazima utafute watu sahihi kulingana na kipaji ulichonacho. Hauwezi ukawa na kipaji cha kucheza mpira ukaenda kutafuta watu sahihi kwa wanaochekesha. Ni vitu viwili tofauti, vitu vyenu. Kwa hiyo lazima utafute watu sahihi. Kitu cha tano ni ushirika na watu sahihi. Marafiki wenye maono huchochea mafanikio. Biblia inasema hivyo kwamba marafiki wenye maono huchochea mafanikio. Mitandao ya kijamii hufungua fursa pia. Kwa hiyo wakati unatafuta ushirika na watu sahihi, unatumia vipaji vyako, zingatia hilo pia. Na kitu cha sita ni kutoa kwa Mungu na kuwasaidia wengine. Usisahau kutoa. Mungu anapokubariki, anakubariki au unatoa kile ulichobarikiwa. Sio unabarikiwa ndo utoe. Sio unatoa ili ubarikiwe. No, bali unatoa kile ulichobarikiwa. Yaani sadaka yako ni matokeo ya kubarikiwa kwako. Kwa hiyo unapobarikiwa, wabariki na wengine. Unapobarikiwa, bariki na wengine. Kwa sababu tayari Mungu kashakubariki, ndio maana unacho cha kutoa. Sio unatoa ili Mungu akubariki, no. Baraka za Mungu ndio zinazofanya kwenye maisha yetu tuweze kuendelea. Dumu na kitu cha saba na cha mwisho, dumu katika maadili na haki. Sasa na Mithali 13 mstari wa 11. Dumu katika maadili na haki. Mali ipatikanayo kwa haraka hupungua, bali ile inayochumwa kidogo kidogo Mungu huiongeza. Kwa hiyo dumu katika haki na maadili. Sasa na Mithali 13 mstari wa 11. Chuma hata kama ni kidogo kidogo, hata kama mwendo wako ni mdogo mdogo, lakini ukiwa una maarifa ya kifedha, ukiwa una maarifa namna ya kuitunza, namna ya kuitumia, mali patikanayo haraka hupungua, mali inayopatikana kwa kuchuma kidogo kidogo huongezeka. Mwisho na usisahau na muhimu, mwisho na muhimu, imani ulio nayo, wokovu ulio nao, imani, bidii ya kazi, maarifa ya kifedha na maadili ya kiroho, utoaji, ubunifu, ufanikishwa au utafanikiwa bila kupoteza wokovu wako. Imani, bidii ya kazi, maarifa ya kifedha, sawa, lakini maadili ya kiroho, lakini ubunifu, utoaji. Haya mambo yatakufanikisha bila kupoteza wokovu wako. Ubarikiwe mtu wa Mungu.